Dunia ya leo inashuhudia mvutano mkubwa wa kijeshi, kiuchumi na kidiplomasia kati ya mataifa ya magharibi yanayoongozwa na Marekani na kundi jipya la mataifa ya mashariki, yani Russia, China na Iran. Katika miaka ya karibuni, ushirikiano kati ya Iran, China na Russia umeimarika kwa kasi ya kushangaza kiasi cha kuwafanya wachambuzi wengi kujiuliza maswali haya. Je, huu ni mwanzo wa ulimwengu wa mataifa mawili yenye nguvu? Na je, tunaingia kwenye enzi mpya ya vita baridi vya kisasa? Tukianza na taifa la Iran. Hili ni taifa lenye historia ya kale, lenye utawala wa Kiislamu ulio dhidi ya ushawishi wa Marekani. Limesumbuliwa kwa muda mrefu na vikwazo vya kiuchumi vya Magharibi. Lina utajiri mkubwa wa mafuta, gesi asilia, teknolojia ya nyuklia na majeshi yenye uwezo mkubwa katika Mashariki ya Kati. China. Hili ni taifa lenye uchumi wa pili kwa ukubwa duniani na linalotaka kuchukua nafasi ya kwanza. Limejenga ushawishi mkubwa Afrika, Asia na hata Ulaya kupitia mpango wake wa Belt and Road Initiative. Linachukuliwa na Marekani kama mshindani mkuu wa kimataifa. Russia, taifa lenye nguvu kubwa za kijeshi, likiwa na hifadhi kubwa zaidi ya silaha za nyuklia duniani. Limekuwa likipingana vikali na upanuzi wa NATO hasa baada ya vita nchini Ukraine. Lakini pia linaloongoza katika ushawishi wa nishati barani Ulaya na sehemu ya Asia. Licha ya tofauti zao za kihistoria na kiutamaduni, mataifa haya matatu yanaunganishwa na mambo yafuatayo. 1. Chuki ya pamoja dhidi ya Marekani na nchi za Magharibi. Yote yamewahi kuwa chini ya vikwazo vya kiuchumi au kisiasa vilivyowekwa na Marekani na NATO. Yote yanapingana na kile kinachoonekana kama ubabe wa dola moja, yani unipolarity. 2. Matakwa ya kujenga dunia yenye mataifa yenye nguvu nyingi duniani, yani multipolar world. Wanataka dunia iwe na madola mengi yenye ushawishi badala ya Marekani kuwa dola pekee. Wanataka marekebisho ya taasisi za kimataifa kama UN, IMF na World Bank. 3. Ushirikiano wa kijeshi na kijasusi. Wanashiriki mazoezi ya pamoja ya kijeshi, yani naval drills, kubadilishana teknolojia na kusaidiana kiintelijensia. Russia na Irani wanashirikiana kwa karibu Syria, huku China ikitoa uungwaji mkono wa kisiasa. 4. Ushirikiano wa kiuchumi na nishati. Russia na Iran ni wakubwa wa mafuta na gesi. China ni mteja mkubwa. Wanatafuta njia mbadala za kutumia sarafu nyingine tofauti na dola ya Marekani. China inawekeza Iran, huku Russia ikiuza mafuta kwa yuan badala ya USD. Umuhimu wa ushirikiano huu duniani ni upi? 1. Kuunda dola mbadala wa Magharibi. Ushirikiano huu unajitokeza kama nguvu mbadala dhidi ya Marekani na Ulaya. Wanajenga mikakati ya kupinga maamuzi ya Magharibi kwenye Umoja wa Mataifa, G7 na NATO. 2. Kupunguza nguvu ya dola ya Marekani USD. Kwa kutumia sarafu zao katika biashara za kimataifa. Wanapunguza matumizi ya dola ya Marekani. Hili linaathiri hifadhi ya fedha ya Marekani na mfumo wa kifedha wa dunia. 3. Kujenga mfumo mpya wa biashara na fedha. Wanazungumzia benki mbadala kama BRICS Bank, miundo mbinu ya kidijitali kama CIPS ya China, na kuimarisha miamala ya moja kwa moja kati ya sarafu zao.
Nne, kuimarisha ushawishi wa kijeshi wa Asia na Mashariki ya Kati. Ushirika huu umeleta changamoto kubwa kwa NATO na washirika wake barani Ulaya na Asia, hasa kutokana na vita vya Ukraine, mvutano katika bahari ya China Kusini, uhasama kati ya Irani na Israel. Je, Afrika na nchi zinazoendelea zitafaidika nini? Ushirikiano huu ni muhimu kwa Afrika na za kwa nchi zingine zinazoendelea kwa sababu uchumi mpya unajengwa nje ya ushawishi wa Marekani na Magharibi. Wakati Afrika inanyimwa mikopo na misaada yenye masharti ya kisiasa, mataifa haya yanaahidi mikataba ya moja kwa moja bila kuingilia siasa za ndani. China na Russia tayari wanajenga ushawishi mkubwa barani Afrika, huku Iran ikizidi kufungua balozi na ushirikiano wa nchi zingine za Kiislamu. Kwa hiyo, ushirika huu unaweza kufungua njia mbadala kwa mataifa maskini. Lakini pia ni muhimu kuwa makini na mikataba isiyo wazi au yenye nia za siri. Licha ya faida za kiuchumi na kijeshi, lakini pia kuna hatari. Ushirikiano huu unaweza kusababisha dunia kugawanyika vibaya zaidi. Vita vya kibiashara na kisiasa kati ya mataifa haya makubwa vitaendelea kuwaathiri watu wa mataifa maskini na hasa wenye vipato vya chini au kawaida. Inaweza kuchochea mashindano ya silaha na mapinduzi ya kijeshi hasa katika mataifa yenye siasa dhaifu. Ushirikiano huu unaweza kuwa wa kipekee baina ya watawala, si kwa maslahi ya watu wote, hasa kwa nchi zisizo na demokrasia thabiti. Je, tunakaribia enzi ya dunia mpya? Kwa miongo kadhaa, Marekani na washirika wake wamekuwa wakiongoza dunia kisiasa, kiuchumi na kijeshi, lakini kwa sasa China ipo kasi zaidi kuelekea kukamata nafasi ya kwanza duniani kiuchumi. Russia nayo haikubali kuonekana dhaifu hata katika vikwazo vikali vya nchi za Magharibi. Irani nayo haikomi kuwa na misimamo mikali dhidi ya nchi za Magharibi. Mwisho, ushirikiano wa mataifa haya matatu ni kengele kwa dunia nzima. Kujiandaa kwa enzi mpya ambapo hakutakuwa na taifa moja lenye nguvu ya kuamua kwa niaba ya wengine. Mimi naitwa Ananias Edgar.
Kwa miaka mingi watu wengi wamekuwa wakiteswa na maradhi sugu na matatizo ya kishirikina, lakini sasa kuna suluhisho. Karibu kwa Dr. Ngoso, mtaalamu mashuhuri wa tiba za asili, kiboko ya magonjwa sugu, uchawi na matatizo ya kishirikina. Unasumbuliwa na kifafa, nguvu za kiume kushuka, presha, kiharusi, matatizo ya macho, tumbo au mifupa kuvunjika? Usihangaike tena. Dr. Ngoso ana tiba ya uhakika, salama na ya asili zilizobarikiwa na Mwenyezi Mungu. Lakini si hayo tu, Dr. Ngoso pia hutatua uchawi na chuma ulete, kukosa kazi au mvuto wa kibiashara, kumrudisha mpenzi au mume au mke aliyekuacha, kushinda kesi mahakamani, kufungua vifungo vyote vya kishirikina mwilini, tiba ya kuacha pombe, kusafisha nyota yako na kukulinda dhidi ya vijicho na uchawi. Huna haja ya kufika ofisini kwake, huduma zake zinakufikia popote pale ulipo, kutoka Kenya hadi Uganda, Tanzania hadi duniani kote. Wasiliana naye kwa WhatsApp
+254 718 7569 44.
au tembelea tovuti yake www.drngoso.com. Usisahau pia kumfuatilia kwenye mitandao yake ya kijamii kama vile YouTube, Facebook na Instagram kwa jina la Dr. Ngoso. Dr. Ngoso, bingwa wa magonjwa sugu, shida na matatizo mbalimbali.